Baada ya hatua tano sasa unaangalia hatua ya sita ambayo inajishughulisha na kukabiliana na vipingamizi vya kuuza au tunasema dealing with sales objections. Unapokuwa unauza lazima utakutana na vipingamizi mbalimbali, na watu wengi sana wameshindwa kuongeza mauzo yao kwa sababu baada ya kukutana na hivi vipingamizi au hizo objections walishindwa kujua wafanye nini. Kwa kawaida lazima kuna vipingamizi ambavyo utakutana navyo. Vipingamizi kama kwa mfano mtu anakuambia bidhaa yako ni bei kubwa, au mwingine anakuambia mimi sio mwenye maamuzi kwenye hili jambo. Mwingine anasema ngoja nifikirie kwanza then nitaamua. Mwingine anasema niliwahi kununua nikapata shida, labda nikatapeliwa. Kwa mfano sisi tunafanya biashara zinazohusisha pia mtandao kwa maana ya kuuza vitu kwa mfano kwa soft copy au e-course. Tushakutana na hizo kesi, mtu anakuambia nimelipia lakini sikupata kitu fulani, na wewe nitakuaminije sasa? Kuna mwingine anakuambia kuna mtu mwingine anauza bora vitu bora kuliko wewe. Mwingine anasema sijawahi kusikia wewe ni mgeni, na kama tulivyosema watu wananunua pia kwa sababu ya trust. Mwingine anasema sasa hivi mimi sihitaji hicho kitu na kadhalika na kadhalika. Unajibu vipi mambo kama haya? Sasa hii ni lazima ujikite na ujue namna ya kukabiliana nacho. Sasa uzuri ni kwamba baadaye katika moja module tutajifunza namna ya kukabiliana na vipingamizi vya kuuza. Maswali hayo yote tutayajibu moja moja. Mtu akwambia swala la bei useme nini, mtu akwambia siko tayari kununua, ngoja nikafikirie kwanza, tafsiri yake ni nini, lakini pia wewe unatakiwa ufanye nini ili ufanye huyo mtu aweze kununua. Hatua ya saba na ya mwisho katika mchakato wa kuuza tunasema sasa ni kuendelea kuuza. Ni kuendelea kuuza kwa kiwango kikubwa na kikubwa. Sasa hakikisha kwamba katika mchakato mzima huu ni kwamba wewe ndio umewafikisha watu hawa kwenye kufanya maamuzi wenyewe. Kumbuka nilichosema mwanzoni kwamba kuuza ni ushawishi, kuuza ni kuwafanya watu wafike mahali wafanye maamuzi. Sasa hapa kuna hatua mbili kubwa unaweza kuzitumia katika kuhakikisha unaendelea kuuza. Cha kwanza, hatua ya kwanza kabisa ni kwamba uza bidhaa kwa walio tayari sasa hivi. Kuna watu ambao katika mchakato wote umegundua kwamba watu sasa wako tayari. Sasa wauzie bidhaa wale ambao unaona kabisa utayari wao umeshafika. Na hii unaweza ukafanya kwa njia mbili kwa wale watu ambao wako tayari. Kwanza, unaweza ukafanya direct selling. Kwa mfano, unamuuliza kabisa kwamba ameshakusikiliza, amekuamini, sasa ungependa nikupatie ngapi? Ungependa nikupatie bidhaa kiasi gani? Au unaweza kuwa indirect, baada ya kuwa amekusikiliza, amekuamini, unapotaka kumuuzia unamuuliza, je, umependa bidhaa yangu na inajibu maswali yako yote? Kama amekuelewa na amekubali atakwambia yes, yes. Sasa baadaye akisema hiyo yes, ndio unaenda unamuuzia. Hiyo tunaita ni indirect selling. Kwa hiyo unaweza kutumia vigezo, kwa mfano urgency ya kitu, kwamba hichi kitu bwana ni cha haraka, ukikosa hivi kinaweza ukapata madhara fulani, au ukikosa hivi bei itapanda baada ya muda fulani. Utakuja pia kujifunza kwa mapana namna ya kutengeneza uharaka wa bidhaa yako kwa mteja aone kwamba lazima ainunue sasa hivi. Lakini hatua ya pili ni kwamba tengeneza plan. Katika kuuza lazima utengeneze plan ya kufuatilia wale ambao hawako tayari sasa hivi. Kwamba kuna watu ambao pengine hawajanunua sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuwa wateja wako. Wanaweza kuja kuwa wateja wako baadaye. Kwa hiyo tengeneza plan katika kuuza, unatengeneza plan. Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba kuna wateja ambao walifiti ICP yako kwa 100%. Kuna ambao walifiti ICP yako labda kwa 80%, wengine 50%, wengine 60%, wengine 40%. Sasa tengeneza mpango wale ambao ICP percentage zao, asilimia ya kufiti kwenye profile yako ya ideal customer profile ilikuwa ni ndogo, utawafuatiliaje? Utaendelea kuwapa nini ili uendelee kuwasogeza karibu karibu, kwa sababu wao wana sababu zao kwa nini wameshindwa kununua, kwa nini wameshindwa kukuamini. Kwa hiyo utafanyaje? Sasa huu ni mpango ambao unakuwa ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia vitu kama free trial. Ushakwenda sehemu afu wanauza bidhaa wanakuambia onja onja. Wauza karanga wanapenda sana kutumia hichi kitu. Unakuta akija akuta mmekaa sehemu anaambia onja onja kidogo. Na ukionja very automatic wengi wanakuja pia wananunua. Kwa hiyo unaweza kaamua wewe free trial yako katika free trial unayoitoa ni vitu gani katika kufanya uendelee kuuza zaidi. Mimi kwa mfano mtu ambaye naandika vitabu naweza nikatoa free trial ya chapters za kitabu. Kozi naweza nikatoa labda module 1 ya kozi. Sasa wewe kwenye bidhaa yako je, free trial unaweza ukaitoa ya namna gani ambayo unaweza ukaitoa. Kwa mfano unakuta sehemu nyingi wakiwa wanafungua vitu, mfano labda kumbi za sinema au vitu, unakuta ile labda session ya kwanza nakwambia itakuwa bure. Kwa nini wanafanya vile? They want to give you experience. Wanataka kukupa experience ambayo baadaye wewe mwenyewe tu utakuta unasema ah, sasa hiki kitu nakihitaji. Ukienda kwenye maduka ya nguo unakuta wameandika, wameweka sehemu ya kujaribishia kiatu. Umeshakwenda duka hapo wanakulazimisha, unaulizia tu kitu unasema ah, hii nzuri, jaribu jaribu kuvaa.
Angalia inavyokuwa nani, jaribu suti, ingia hapo, vaa, jaribu kuvaa suti. Kwa nini wanafanya vile? Wanafanya vile kwa sababu imeonekana kwamba mtu akishafanya ile trial, anakuwa amepata experience, anatamani ile experience aendelee kuwa nayo. Kwa hiyo hata kwenye magari wanasema wauzaji wa magari wanasema ukifanikiwa kumpata mteja atakayekubali kujaribisha gari na kuliendesha kidogo, uwezekano wa mteja kuja kununua gari ni mkubwa sana, kwa sababu kila mtu anapenda ile experience aliyoipata iwe ni sehemu ya maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo nia hapa ni kuendelea kubakia katika akili zao siku zote, kwamba leo hajanunua kama tulivyosema mwanzoni, lakini baadaye anaweza akaja kuwa mteja wako. Kikubwa ni kwamba wakati wote atakapokumbuka au atakapotaka huduma ambayo unaitoa au bidhaa unaitoa, jina lako linatakiwa liwe la kwanza katika watu ambao atawafikiria. Ninaamini mpaka sasa umeshaona jinsi ambavyo mchakato wa mauzo sio kitu ambacho kinafanyika tu mara moja, lakini kitu ambacho kinachukua muda. Ningependa nikukumbushe kwamba tumeangalia hatua 7 katika mchakato wa mauzo au sales process. Kwamba ya kwanza ni prospecting, maana kuna formula ya kuchagua wateja, na hapa tumeangalia na mimi nimeshafanya ICP. Ya pili tumeangalia kuanza kuwasiliana nao, na kuanza kuwasiliana nao kwa maana ya kujenga hasa trust pamoja nao na kujenga ule ukaribu. Na hapa tumeangalia pia njia, lazima uwe na njia kulingana na aina ya wateja, na tukasema unaweza ukatumia mixed methods, kwamba ukawa na wateja ambao unaweza ukatumia njia mbalimbali kwa bidhaa hiyo moja, lakini kulingana na aina ya wateja ambao unawalenga. Lakini tatu, amua nani awe mteja wako. Wewe ndio unaamua kwamba huyu sasa amefit kwenye vigezo vya kuwa mteja wangu, na 50% ya watu unaokutana nao pengine hawataweza kuwa wateja wako. Nne, jiweke kwenye nafasi ya kuaminika. Nimejifunza, nimekuelekeza namna unavyoweza kujenga hali ya kuaminika kupitia kujenga consistency value, kutoa elimu kwa eneo lako la huduma na vitu vinavyofanana na hivyo. Na naamini nilikupa zoezi la kuandika njia gani utazitumia katika kujenga hali yako kuaminika. Na tano, wauzie walio tayari. Tukasema unaangalia ofa yako ikidhi vigezo vitano, na naamini kuanzia sasa hivi utakapokuwa unatoa ofa ya watu kununua bidhaa yako, hivi vigezo vitano utavizingatia sana. Na sita, ni namna gani ya kukabiliana na mapingamizi mbalimbali, sales objections, watu wasiotaka kununua. Na hii nisema tutajifunza pia kwa mapana hapo baadaye. Lakini saba ni kuuza, na hapo unatumia zile hatua mbili za kuweza kuuza. Ninaamini katika mchakato mzima huu umejifunza vitu vingi sana, lakini tunapohitimisha mchakato huu katika kipengele hiki, ningependa sana tunapohitimisha uniandikie katika mchakato mzima wa sales process, mchakato wote, nini hasa umeona ni kitu ambacho utahitaji kufanya kazi kwa haraka na pengine ulikuwa ukifanya vizuri. Tafadhali naomba tujadiliane, niandikie pia niweze kuona namna gani naweza kukusaidia zaidi. See you at the top.